Okay, bana, today I want to show you my vocal chain. Nitakwenda kuelezea vocal chain yangu ni vipi nimeitumia na kwa nini nimeweka hivyo vitu. Okay, kitu cha kwanza nime tune vocal yangu, unajua, yes. So mwimbaji huyu sio mzuri sana, kwa hiyo weka autotune ya kutosha sana. Pia nimetumia Humanizer kwa ajili ya kupunguza kiwango cha autotune ili tuweze kupata ile original vocal ya msanii. Na kitu ambacho kikafata hapa kwenye group yangu la effect ni hii EQ ambayo hii niitumia kwa ajili ya kukata hizo lows peke yake. Umeona hizo sehemu tatu ambazo ni za bass, kwa hizo ndo ambazo nilikuwa nimezitoa na nisikuhitaji tena kugusa kitu kingine. Na kitu kingine nikatumia ya pili ni FabFilter kwa ajili ya kutoa zile frequency ambazo mimi nilikuwa sizihitaji katika vocal yangu. Kwa hiyo sikufanya mambo mengi sana, nilicheza na hizo sehemu mbili tu na vocal yangu ikawa imekaa vile ambavyo mimi nilikuwa ninataka. Na kitu cha tatu nikaenda kutumia de-esser kwa ajili ya kupunguza zile frequency ambazo sizihitaji, zile za S and S and S, kwa zile nikawa nimezitoa. Na kitu kingine nikafanya compression katika vocal yangu kwa ajili ya kupata mtiririko mzuri wa sauti yangu kwenye ile dynamic range ya vocal yangu. Kwa nikawa nimetumia hii compressor ya CLA to A. Sawa mzee? Na nikawa nimeweka hapo upande wa flat. Unajua hichi waga kina tabia ya kuwa kimekaa hivi, kwa kisha hichi kinakuwa kimekaa flat. So baada ya kuweka hiko na nikawa nimecompress vocal yangu kutokana na mimi ambavyo nataka, nikaja nikatumia tena FabFilter EQMB, na hii hapa ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuna baadhi ya frequency zinakuwa nazitoa zile ambazo bado zinakuwa zinazidi kuchafua vocal. Kwa pale vocal inapokuwa inaimba basi yenyewe inakuwa inakata kwa mtindo wa dynamic range yani yeah. So kama hujaelewa namna ya kufanya multiband compressor, basi pia hiyo ni somo ambalo nimeshafundisha. Unaweza ukaingia pale mjini YouTube, hapa tunakuwa tunafanya multiband compression. Okay. Na kitu kingine cha mwisho, no, kinachofuata ni hii ya mixer rack, visual mixer rack. So hii pia ni nzuri sana kwa sababu ni dude ambalo linakwenda kukupa option nyingi nyingi sana. Ukiangalia hapa kuna hii kipande cha mic ambacho hiki kipande cha mic ni aina ya tone ambayo unataka msanii wako asikike. So kama ukiangalia hapa kuna aina ya mic nyingi nyingi, si unaona eh? Kwa unaweza ukabadilisha kutokana na tone ambayo utakuwa unataka, lakini the best tone ni hii hapa, inakuwa ni mzuka kinoma noma, kwa sababu kama una hii basi make sure bana, talent yangu naomba nipatie hii na utaipata. Kwa hiyo hii inakwenda kutengeneza ile tone ya msanii. And then baada hapo kuna EQ nyingine. So hapa kama ulikuwa hujafanya kule kwenye upande wa EQ kupandisha vocal ili kupata ile airline ya kule pembeni, basi huko unaweza kutumia hizi kwa ajili ya kupandisha katika kile kiwango cha sauti yako ambacho unakuwa unakitaka, kwa unakuwa unacheza na hizi knob. Lakini pia wamekupa na knob nyingine hii ambayo hii ni kama fresh air, pia unaweza kucheza na upande wa air kuongeza zile air za sauti nzima. Na hii hapa trimmer kwa ajili ya kuboost sauti kama distortion pia kama utahitaji. Ya, kama uhitaji basi unaweza ukaitoa. So ina option nyingi nyingi. Hiyo ndio ambayo nimetumia kwenye upande wa kutengeneza toni ya vocal yangu ya msanii, ku EQ na ku EQ tena na kufanya kidogo ya little distortion katika vocal yangu. Sawa? And kitu kingine cha mwisho nikatumia upande wa ECLA, kwenye upande wa bass nimepunguza kidogo bass ya vocal ya msanii wangu. Yes, baada hapo nikatumia kwenye upande wa stereo ili kufanya vocal yangu ya kushoto na kulia kupata ujazo zaidi. Na kwenye upande wa reverb nimeweka Valhalla, nimetumia Valhalla Vintage ni hapa. Kwenye upande wa very nice hall nikapunguza kidogo decay. And then baada hapo nikafanya side chaining ya vocal yangu. Kwa kile ambako pale msanii anapokuwa anaimba vocal inakuwa reverb inakuwa inapotea. Anaponyamaza basi vocal inakuwa reverb inakuwa inarudi. So make sure usiweke delay kama una sababu ya msingi ya kuweka delay katika vocal yako. Zile delay za kuweka mwanzo mpaka mwisho zile waga ni noma, zina haribu sana mixing. Kwa hakikishia reverb yako kama maybe kuna sehemu unahitaji basi inakuwa inakaa hapo, na kama unahitaji hapo basi usiweke kabisa reverb katika vocal yako ili upate clean bouncing ya mixing zako. Mimi naitwa Talent.
Nashukuru kwa kufuatilia, nafikiri hiki kidogo kitakuwa kimekusaidia. Thanks for watching.